Lazima nifanye kazi na lazima nifanye tu. Kwa hiyo baba, nimeamini hivyo.
Ndio.
Amina baba.
Kitu gani kinakuaminisha hivyo mtumishi?
Mimi kinaniaminisha kwa sababu toka uanze kwanza na mimi kufanya huduma, kuna baridi fulani nimeiona kwenye viungo vyangu. Kwenye viungo vyangu huwa inaonyesha ishara tosha kwamba nakaribia kuanza mazoezi, kuelekea kuanza kufanya kazi. Sio muda mrefu niinuke moja kwa moja niingie kazini.
Na ukainuke kwa jina la Yesu.
Tainuka tu, tainuka tu, tainuka tu,
Na ukainuke. Na ukainuke. Na ukainuke kwa jina la Yesu.
inuka lazima.
Kwa jina la Yesu ukainuke.
Amen.
Mungu akutendee, akutendee, akutendee.
Amen.
Yesu anasema imani yako imekuponya.
Amen.
Na imani yako imekuponya, miguu hii siku moja itanyoka na unaenda kutembea kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Neno la Mungu ni amina, na watu wote waseme amina.
Amen.
Makofi mengi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Biblia inasema niiteni nami nitaitika. Ombeni bisheni, katika kitabu cha Mathayo 7:7. Ombeni bisheni tafuteni. Tunaamini kwamba Mungu atafanya.
Amen.
Yaani wewe una kazi ya kuamini.
Na nimeamini, nimeamini.
Kazi yako endelea kuamini. Mungu atafanya mambo makubwa mpaka utashangaa.
Amen.
Na huu ni muujiza, na huu ni muujiza. Huu ni muujiza kwako.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen. Amen. Amina baba.
Kuna neno lolote ambalo umelisahau?
Amina. Amina.
Kuna watu wanakufuatilia, unatamani uambie nini? Kuna watu wanateseka, wanahangaika huko, wanatamani kusikiza unasema nini.
Mimi kwa kweli ninachoweza kusema, nasema tu, naweza kusema twende kwenye madhabahu ile, majibu yako ya papo kwa papo.
Njoo kwenye madhabahu hii ambayo ya Wapo Mission International Njombe, amenania Mbeya, hapa Wapo Mission, na utamuona Mungu.
Ndio.
Wengi wamemuona Mungu na wewe utamuona Mungu.
Amen.
Ndicho neno lilosema.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Makofi mengi tafadhali.
Amen.
Amen.